Masanja Television, we do gospel.
Wakati mwingine ni mtu anakupa mzigo wake kupeleka kwenye gari, alafu wewe unapitiliza nao. Ila mimi sikuwahi, wenzangu walikuwa wanafanya sana, mimi nilikuwa naogopa sana.
Umeongelea maisha yako kutokea kule ulipotokea, uzaliwa wako, umekuja ukarudi na kwenda da ukarudi tena. Tumetazama namna mambo magumu uliyowahi kuyapitia katika historia ya maisha yako. Baada ya hayo maisha ya kukaa na kutegemea safari yako ya kuweza kubeba mizigo na vitu kama hivyo na kazi nyingine ndogo ndogo, kitu gani kiliendelea baada ya pale? Kwa mfano kuna kazi ambayo uliipata ya uhakika ambayo ndio imekufikisha hapo ulipofika leo, au kitu gani kilikutoa sasa kutokea kule na kukufanya leo uje kukaa hapa tuzungumze mimi na wewe kama nabii?
Ni safari ndefu, haikuwa rahisi na haikuwa ndani ya saa moja wala ndani ya mwaka mmoja. Baada ya pale niliendelea kufanya kazi. Sasa tulikuwa tunaosha magari pale pembeni mwa makao makuu ya CCM. Mimi nimeanza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi toka enzi hizo, wakati tuko pale. Yaani nilianza kuipenda CCM niko pale kwa sababu walikuwa wanatupatia magari yao viongozi wanaokuja pale na watu wanaofanya biashara pale Lumumba, tunaosha yale magari. Kwa hiyo kuanzia pale kwanza, wakati niko huku Yanga, nilikuwa baada ya kuwa nimepata akili, wanafunzi wa Jangwani, wanafunzi wa Zanaki, Azania, Kibasila, JKT Mgulani, Makongo pamoja na Loyola, wengi sana walikuwa wanasoma tuition eneo la Mchikichini. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Haidari, alafu alikuwepo Mudi na Aidan kama sikosei, ndio walikuwa wanafundisha pale. Kwa hiyo mimi nikawa naenda nasimama nje ya darasa dirishani, nikawa nasikiliza. Kwa vile vipindi wale wa form 1 nilikuwa mimi nafuatilia na nikawa nafuatilia fuatilia. Kwa hiyo walipokuwa wanajifunza English course na mimi nikawa naelewa, nikawa naelewa, nikawa naelewa, nikawa naelewa. Kwa hiyo nikawa nimeshaweka ratiba, ukifika ule muda natoka Kariakoo, najua kwamba saa 8 sasa hivi wanafunzi wanashuka kwenda kule. Kwa hiyo mimi nikawa nakimbia kwenda kule, nikifika nasimama dirishani nasikiliza. Lakini kabla ya hapo wale wanafunzi baadaye wakaanza kunipenda. Hasa wakati ule bado naumwa pia, wanafunzi wa Jangwani, wanafunzi wa Azania na wanafunzi wa Zanaki walikuwa ni msaada mkubwa sana, sababu kuna kipindi nilikuwa nakutana nao pale Jangwani. Kwa hiyo kuna wengine mabinti ambao walikuwa wanabeba kabisa chakula nyumbani kwao wananiletea pale. Yaani walikuwa wanajua kwamba pale kuna kaka ni mgonjwa, kuna kijana pale ni mgonjwa. Na wale wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanasoma Tambaza walikuwa wanajua pale kuna mtoto anaumwa, kwa sababu wao walikuwa ni watu wazima kipindi hicho, ni wakubwa. Walikuwa wanajua pale kuna mtoto anaumwa. Wengine walikuwa wananiletea mavazi, unaona. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kuwa na network na wanafunzi kwa jinsi hiyo. Wengine wakawa sasa tunafahamiana kabisa kwa majina. Kwa hiyo nikawa nafuatilia kule wanakokwenda, ndio nikajua kuna sehemu wanasoma tuition, na mimi sasa nikawa naanza kusimama pale. Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi nilianza kujifunza kwa pale, nilianza kusoma tenses.
Kwenye Kiingereza.
Yeah, kwenye Kiingereza nianza kusoma nyakati. Yeah, ndo zinaitwa tenses, I think is something like that. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kuelewa sana Kiingereza. Nikaanza kuelewa Kiingereza sana. Sasa nikajikuta kwamba wale wanafunzi nilipokuwa naongea nao wakaanza kunishangaa, mbona naongea Kiingereza kama vile nasoma shule ya English medium. Nilikuwa naongea Kiingereza kizuri sana. Nilikuwa naongea Kiingereza kizuri sana. Kwa hiyo kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Mudi, akaanza kuni encourage kuwa naingia darasani kwenye masomo yale ambayo yeye alikuwa anafundisha. Kulikuwa na mwalimu Aidan pia, naye akaanza kuni encourage kuingia kwenye masomo. Kwa hiyo nikaanza kuingia. Kwa hiyo nilikuwa nimemaliza shughuli zangu naenda pale, nikitoka hapo mida ya jioni lazima wahi huku Lumumba kuja kuosha magari. Kwa hiyo pale siku moja ndo nikakutana na mchungaji mmoja anaitwa mchungaji nani? Mchungaji Andrew. Yule mchungaji Andrew alikuwa na kanisa shule ya msingi Mnazi Mmoja. Alikuwa na kanisa kama sikosei, ilikuwa ni kanisa la EAGT. Yule mchungaji Andrew alinipa shilingi 10,000. Akanituma kwenda kumnunulia maji. Na alisimamisha gari tu makusudi, nadhani ni Roho wa Mungu alimuongoza. Ananiambia ninunulie maji, sababu alikuwa pale na washirika wake wengi ambao haikufaa mimi kwenda kumnunulia maji, lakini alinituma kwenda kumnunulia maji. Nikaenda nikamnunulia maji, ile change yote iliyobaki akanipa. Siku aliponipa ile change, nilitoka pale nikaenda nikaingia mle ndani, nikaonana na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Yusufu.
Naona yule mwalimu nikaongea naye, mbona naona kila siku mwanafunzi wanatoka humu ndani? Akaniambia hapa kuna shule ya sekondari ya taasisi ya elimu ya watu wazima, wanasoma watu wa aina zote wanaopenda elimu. Kwa hiyo nikaanza sasa kwa kutumia ile pesa kufanya biashara ya kuuza majaradio. Sasa majaradio nilikuwa nauza shule za msingi, shule za sekondari pamoja na chuo cha DIT. Wakati mwingine nilikuwa napeleka paka UDSM, chuo cha Dar es Salaam kule. Kwa hiyo shule zote za msingi zilizopo hapa Dar es Salaam nilikuwa nazunguka asilimia kubwa. Nilikuwa nabeba majaradio kilo 30 mgongoni mpaka kilo 40 mgongoni. Unabeba mgongoni kilo kadhaa, unabeba kilo zingine hapa kichwani. Alafu ukifika pale mengine unaweka hapa. So unaweka pesa zako zile sarafu hapa. Unaanza kusimama getini mara ambapo wanafunzi wanaingia. Jaradio moja nilikuwa nauza shilingi 30. Akichukua mawili badala ya 60 namuuzia 50. Kwa hiyo nilikuwa nasimama pale na kusema haya jaradio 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 jaradio, pendezesha daftari lako. Jaradio moja 30, mawili 50, dada kaka pendezesha daftari lako. Epuka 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 adhabu ya mwalimu darasani. Haya jaradio jaradio kwa wale mnaosoma sayansi, wasongo wasongolisti, pata pepa lafu pata lafu pepa pata lafu pepa pata lafu pepa. Kwa hiyo nilikuwa na language ambayo na kipindi kile kisauti changu kilikuwa ni kisauti kama cha mtoto mdogo, nilikuwa na kisauti kidogo chembamba. Kwa hiyo walikuwa wakisikia hasa mabinti wanaipenda ile sauti, wanakuja kununua. Unaona? Kwa hiyo ah, brother Jimmy. Alafu na mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nimeshasoma Kiingereza, nasikia hi lady, hi lady, welcome, welcome cover, how are you love people, how are you? How was mom and dad? Are you enjoying day? How was your night? Kwa hiyo ulikuwa unapenda, nilikuwa naongea kwa Kiingereza kazuri kakuvutia. Yaani hata ukiongea na mtoto wa kike anajisikia kwamba nimeongea na mtu amezaliwa Ulaya. Unaona?
Sawa. Okay, kabla tujaendelea huku turudi nyuma. Umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Sasa nataka tuguse kidogo hapa. Jina la Kiislamu ulikuwa unaitwa nani? Na kitu gani kilikufanya leo hii kabla ya kufika kwenye unabii na kurudi kwenye Ukristo, kabla tujaendelea huku safari sasa, baada ya wewe kuanza kupata pesa na kujiingiza kwenye biashara yako binafsi? Naam.
Mimi ni Muislamu, nilikuwa Muislamu pure. Ni Muislamu wa kuzaliwa. Kuna Waislamu aina mbili, kuna Waislamu wa kuzaliwa na kuna Waislamu ambao sio wa kuzaliwa, wanabatizwa. Mimi nilikuwa ni Muislamu wa kuzaliwa. Naona ya kwa sababu baba yangu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ukishakuwa baba yako ni Muislamu, wewe mtoto ukizaliwa moja kwa moja ni Muislamu. Mamangu alikuwa ni Mkristo, Roman Catholic. Kwa hiyo nimekulia katika mgongo wa mama. Mama alikuwa anakwenda na mimi kanisani na nikawa nafundishwa, nikawa naingia kwenye darasa la watoto. Lakini mimi nimesoma madrasa, nimemaliza. Soma madrasa nimemaliza, na nimeanza kufunga ningali mtoto mdogo sana, na nimeanza kusalisha msikitini pia ningali mtoto mdogo sana, na nimeanza kuadhini ningali mtoto mdogo sana. Nilikuwa nikisimama kuadhini, yani popote pale ulipo utajua kwamba hiyo ni sauti ya mtoto wa Sheikh Othman, sababu nilikuwa nina sauti nzuri sana ya kugani. Nilikuwa nikisema Allahu Akbar, nilikuwa na ghani. Ulikuwa na ghani, unajua unapoghani sauti haitokei hapa, sauti inatokea tumboni. Kwa unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unaendelea unasema kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Ni unaghani, unaghani, unaghani. Yani yale maneno jinsi unavyokuwa unayatamka, maneno ya Kiislamu yana utamu wake katika kutamka, utamki ovyo ovyo. Uwezo ukasema tu Abdalla, unasema Abdallah. Uwezo ukasema tu Majidi, Majid. Kuna jinsi ya kutamka neno la Kiislamu kwa mtoto wa Kiislamu, na kuna jinsi ambavyo mtu anayeitwa kafiri anavyolitamka. Utamki neno la Kiislamu ovyo ovyo. Neno la Kiislamu lina mahala unapanda, lina mahala unameza, lina mahala unatoa nje, lina mahala unakwenda flat.
Okay, umezungumzia hapo tayari, tumeshafahamu pia ulitokea kwenye Uislamu.
Kwa hiyo jina langu la Kiislamu nilikuwa naitwa Rajabu, na baba yangu mpaka leo alikuwa ni shekhe anaitwa Othman. Kwa kwenye Uislamu nimefundishwa mambo mengi sana. Mambo mengi sana, mambo mengi sana kwenye Uislamu. Nimefundishwa mambo mengi sana. Kiasi kwamba mengine niliyofundishwa ni ajabu. Sistahili hata kuyasema leo. Siku nyingine Mungu akinipa kibali nitaweza kuyasema.
Sawa. Aya, tuzungumzie sasa safari yako baada ya kufanya biashara ya majalada Na kupendwa sana na especially watoto wa kike kukupa support sana kwenye biashara yako. Kitu gani kiliendelea pale?
Ya, baada ya pale sasa nilikwenda tena pale shuleni nikaongea na yule mwalimu Yusufu. Baada ya kuwa amenielezea sasa, nilikuwa na shilingi 10,000, ile chenchi ambayo alinipa yule mchungaji Andrew, sawa, niliongezea hela yangu ambayo nilikuwa nayo, na nakumbuka Jennifer alinipa hela yake shilingi 3,000, yule binti ambaye nilikuwa tunaishi wote kule. Kwa tulikuwa tunaishi na mabinti watatu, unaona, na wavulana wanaume tulikuwa zaidi ya 10.
Na wanaume mlikuwa wangapi?
Wanaume tulikuwa, lakini kule kulikuwa tuna sheria, uruhusiwi hata kumshika Jennifer, unatandikwa vibaya mno. Yaani tulikuwa tuna sheria, tulikuwa na watoto wa mtaani, lakini tulikuwa tuna sheria. Lakini Jennifer alifariki. Jennifer alifariki kwa sababu tulikuwa tunachukuliwa na zero bila sana sana, walikuwa wanatoka kituo fulani, sipendi kutaja kwa sasa. Walikuwa wanakuja pale na gari wanatukamata. Unaona, na walikuwa wanajua mahala tulipokuwa tunalala, na walikuwa wanajua kwamba tunafanya biashara Kariakoo. Kwa hiyo walikuwa wanatuchukua wanatupeleka kule baharini. Wakifika kule baharini wanachukua wale wasichana, wanaanza kuwafanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunashuhudia.
Na nyinyi mkiwa mnashuhudia.
Na miongoni mwetu kuna wavulana kama wanne hivi, wao walikuwa ni wanene wanene, mimi nilikuwa ni kembamba sana. Wale nao walikuwa wanawafanyia mambo ya ajabu kiasi kwamba mtu hata kwenda haja kubwa alikuwa anashindwa. Ilifika mahala Jennifer hawezi kukojoa, ilifika mahala Jennifer alikuwa hawezi kwenda haja ndogo. Lakini siku moja wale wale walikuja wakatukamata wakatupeleka nyuma ya Aga Khan. Vitendo ambavyo walitufanyia vilikuwa ni vitendo vya ajabu. Vilikuwa ni vitendo ambavyo vilifanya katika maisha yangu yote nimchukie Siro.
Kama vipi?
Walifanya vitu vya ajabu sana, walifanya vitu vya ajabu sana.
Ni kama vitendo gani labda?
Walifanya vitu vya ajabu sana. Nakumbuka kitendo ambacho walimfanyia Jennifer ni tukio ambalo lilifanya Jennifer, nakumbuka, unajua walikuwa kwanza wale watoto wa kike walikuwa wanaanza kuwafanya katika maumbile ya kawaida, alafu baadaye wanakuja wanageuza kinyume na maumbile. Unaona? Na watoto wa kiume walikuwa wanawageuza. Unaona? Walikuwa wanawageuza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo moja la ajabu, lakini nashukuru siku moja wenzao hawakuwaachia. Unaona? Na wale walikuwa ni walinzi wa kwa hiyo walipoamrika wale walishindwa kukimbia, wakaweka chini ya ulinzi, wakatubeba na sisi. Alafu mwanangu usiombe. Ile ilikuwa ni hatari. Ile ndio ilikuwa nadhani siku yangu mimi. Sababu nilikuwa wamenibakisha mimi peke yangu. Mmoja ndo akawa anamalizia msichana wa mwisho aje kunishughulikia mimi. Ndo wale jamaa wakaja. Kwa hiyo wakatukamata, wakatupeleka kule chini kule.
Kwa hiyo na wewe
Baada ya kufika kwa wale wenzao walikuwa wanalia kama watoto wadogo. Wenzao walikuwa wanalia kama watoto wadogo, wanawaomba wenzao lile jambo liishe. Wewe fikiria, sisi walitukamata saa 3 za usiku, lakini sisi walituachia saa 9. Bado tuko nao pale, lakini mpaka sisi wanatuachia Jennifer walikuwa tayari wameshampeleka hospitali. Baada ya siku kadhaa tuliambiwa kwamba Jennifer amefariki.
Masanja Television, we do gospel.